In Kamenji Primary School in Kirinyaga County have protested against rising road accidents involving pupils, citing delayed government safety interventions.
Watoto wanavukaga wanakuta barabara, wakivuka zaidi ile ingine wanakuta barabara, wakichashuka ile ingine wanakuta ile inatoka kutoka Embu kwenda Nairobi, na ni ile gari inapitwa na gari za miraa. Tutakuwa tunavuka tunakuja kuchukua maiti ama tutakuwa tunakuja kufikisha watoto wetu.
The parents have blocked the Kenol Makutano Sagana Highway, demanding immediate safety measures following a series of accidents involving school-going children, with reports indicating that 5 pupils have been hit by speeding vehicles this year, leaving 3 dead and 2 hospitalized.
Tumeandamana juu ya barabara, watoto wetu kila time ni kugongwa kugongwa. Sasa tunashindwa, kila time tutakuwa tunakuja kuitiwa watoto wetu, watoto wetu wamegongwa na barabara. Tunashindwa, kwani watu wa Kenya tuliwaita watakuja lini? Wazazi tumeitana ama hatujaitana? Pia sisi tumechoka kuwaita. Wakuja watuambie venye wanataka. Juu hata tukiingia kule madarasani wametuharibia darasa. Watoto ni kuuawa kuuawa. Sisi hatujazaa watoto wa kuuawa. Tunataka usaidizi kwa KeNHA.
Authorities are now being accused of ignoring repeated pleas to install speed bumps, clear signage, and zebra crossing near the school, as fear gripped families as children risk their lives crossing the road daily.
Serikali tunaiomba watuwekee hiyo flyover ya watoto ya miguu hapa ya zebra crossing, wawe wanavuka na hina bump. Hina bump, hata gari zinakuja zikiwa zimepita kutoka Nyeri, kutoka Nairobi, watoto na hakuna mashule mingi yetu na ya wengine.
Drainage waliacha wameharibu drainage za kando ya barabara. So maji nikiingia kwa shule inaenda ikiwa imejiingiza kwa shimo ya choo. Na hiyo choo sasa imefungwa hata watoto hawaendi. So serikali tunawalilia mtutengenezee shule yetu, mtuangalilie watoto wetu, hatutaki watoto wetu waendelee kugongewa hapa kwa barabara, na mtutengenezee madarasa hizi zetu.
The demonstrators called on the Kenya National Highway Authority, KeNHA, to urgently address the situation and prevent further tragedies, as they appeal to motorists to exercise caution when approaching the area, warning that failure to act could lead to more loss of innocent lives.
Tumekuja hapa juu ya KeNHA, wametuambia watatujengea hii shule yetu. Shule yetu zimebomoka, barabara zetu watoto wanagongewa huko. Sasa tunataka watutengenezee darasa, watuwekee ukuta ya shule juu watoto wetu wanakaa vibaya sana, juu wakivuka barabara wanagongwa na gari kila siku. Tunataka watutengenezee barabara ili watuwekee njia ya kupitia na watoto wakipita kwa miguu, na watujengee ukuta na watujengee darasa zetu.
Parents are now urging KeNHA to act swiftly and install safety measures to prevent further accidents and protect pupils. Atengcunnegunda, KUTV.